Mheshimiwa, makofi moja kwa mheshimiwa wakati anapozungumza na wakaaji wa Kisimenyi. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vijana oye!
Oye!
Poleni kwanza, manake na disrupt agenda yenu na programu yenu, lakini mimi leo nimekuja hapa kwa sababu ni mpenzi wa vijana na ni mpenzi wa mpira, na wakati nilipokuwa natafuta kura niliwaahidi vijana, kina mama, wazee kuwa nitawafuata, nitatembea na nyinyi, na nikaambia vijana nitawafuata kwenye talanta, nitawafuata kwenye mipira na kadhalika. Leo hapa Kasgau kwengine tumefanya, lakini ni katika kuendeleza mbele ile ndoto. Nikasikia kuna tournament na nikaguswa na nikasema wacha nije nijumuike na nyinyi. Nikaangalia nitakuja mkono mtupu, lakini Waswahili walisema mkono mtupu haufanyi nini? So nikajipiga piga, na kuna katika vitu ambavyo nimetayarisha ile nikiwa nikitembelea vijana niweze kuwapa, nikaona nina mipira, nikaona nina jezi lakini hazitoshi. Kwa hivyo nikaamua kuwa kila timu ambayo imeparticipate leo watatoka na mpira. Unajua participation ni muhimu. Lazima labda kulikuwa na njia wale walichujwa ama mlikuwa njia fulani mkachaguliwa ndio leo mkafika hapa, ili msirudi nyumbani bila jasho lenu kufutwa, hata kama umekuwa watatu, wanne, watano, wa sita, wa saba, wa nane, urudi nyumbani na kitu umebeba. Kwa hivyo nina mipira minane ambayo kama wale wa kupokea wako hapa nitawapokeza, kama hawako tutawapatia wasimamizi wawape. Lakini ningependa sana hii mipira kwa sababu ni ya teams niweze kuwapatia timu walioko hapa. Hizi jezi zilizoko hapa ni ya number 1 na number 2. Na nimeona nimezunguka sana uwanja, kila timu ninayouliza wanasema wao ndio watashinda. Sasa wako timu nane lakini jezi ni mbili ya number 1 na number 2. Kila mmoja ameniambia atashinda. Haya, nitaona nyote mkiwa number 1 mtageuza mtagawanya shati moja moja, lakini number 1 akiwa mmoja atachukua zote. Namba 2 nao mkiwa wanne mtagawanya shati moja moja, lakini akiwa mmoja atachukua zote. Lazima tukubali mchezo inaleta watu kupendana, inaleta watu kujuana, inaleta watu kuwa wamoja. Kwa hivyo leo kutakutoka aliyeshinda na kuna yule mwingine ambaye atashinda wakati mwingine. Vijana nawaomba mchukue mfano wangu. Mimi nilianza siasa, wengi wenu hamjazaliwa. 1997. Ni kweli ama si kweli? Nilingojea, lakini wakati wa Mungu ulipofika nilikuwa mbunge, ama sivyo? Lakini na mimi miaka hiyo, ulizeni hao wazee watawaambia sikuwa nalala, nilikuwa pia mimi natembea na wananchi. Na nyinyi mkitaka kuja kushinda, wale ambao atakuwa hajashinda msiende, nenda ukacheze, angalia mbinu mwenzako ametumia. Na mimi nimetengeza strategy ya mpira ya michezo, na nitajaribu kwenda na kuna cup inaitwa East Africa Cup. Nitajaribu mwaka ujao tupeleke timu moja ya Voi katika strategy. Alafu kuna cup inaitwa Norway Cup. Ninafanya mpango, tukishapeleka wengine East Africa tuangalie tutapeleka vipi. Na kwa sababu nataka kujumlisha watu wote wa Voi, vijana wote, hatutatupeleka timu moja, tutatafuta a good combined team ambayo tunajua ikienda kule itakwenda mbele. Mkisikia Mathare United ilianza hivi kama timu zingine za mitaani. Mkisikia Gor Mahia ilianza hivi. Kwa hivyo hata nyinyi mnaweza kwenda, bora mimi na wale wasimamizi wa mipira, wazazi wenu, walezi wenu na nyinyi wenyewe mkiwa mbele, tupeleke talanta mbele ili muweze kufaulu. Sitaki kuzungumza, huu si mkutano wa siasa. Hapa tumekuja leo kuburudishwa kwa mpira na vijana, na najua kuna wengine wakishindwa hamasa zinaenda juu. Tafadhalini kujueni nyinyi nyote ni wamoja. Hata ukishinda usicheke sana ukamkasirisha ule mwingine, na ukishindwa usijitie mnyonge sana ukaenda ukawa mgonjwa ikawa sasa tukupeleke tena Moi. Hii ni mchezo, umeshindwa leo, kesho utashinda na maisha yataendelea. Ni hivyo ama sivyo? Sasa asanteni sana wasimamizi.
Mkiniitia wale wanaweza kupokea hii mipira, nitagawanya mipira minane, niwaachie hizi mbili. Nilikuwa nimekuja na kikombe, nikaambiwa hapa mna kikombe kikubwa kuliko changu, nikaona haya, nimerudi nacho, lakini wakati mwingine tutakuja tukae sawa. Sawa sawa, jamani.